Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Mary Tesha Onesmo amemwagiza mkurugenzi wa wilaya hiyo kuipatia kipaumbele shule ya sekondari Mtoni katika zoezi la kuwalipa fidia wananchi wanaomiliki maeneo yaliyo jirani na shule ili kuiwezesha shule hiyo kutekeleza vyema ujenzi wa jengo la utawala na maktaba, changamoto ambayo imekuwa ikikabili shule hiyo kwa muda mrefu. Mkuu wa wilaya ameyasema hayo katika sherehe za kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa shule hiyo, sherehe ambayo iliambatana na zoezi la kuchangia ujenzi wa jengo la utawala na maktaba na kufanikiwa kukusanya kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 1,100,000, ahadi shilingi milioni 3,200,000, mifuko ya simenti miwili na ahadi ya mifuko ya simenti 115, matofali 700, tripu 5 za mchanga, huku serikali ya mkoa ikiahidi kutoa kiasi cha shilingi milioni 1 na mkuu wa wilaya akitoa shilingi 100,000 pamoja na mifuko ya simenti 10.
Msione mkafikiria hapa Mabatini tu ndio kuna tatizo la fidia. Kata zote tunadaiwa fidia mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo mkurugenzi amejipanga kuhakikisha analipa awamu kwa awamu ili amalize tatizo hili kwa wilaya nzima. Sasa kwa hili la shule ninatoa agizo kwamba lipewe kipaumbele. Kwa hiyo anavyojikusanya kutafuta fedha kupunguza kidogo kidogo, tuipe kipaumbele shule hii ili iachwe huru, huyo mwananchi aondoke. Naamini na akiondoka na soko ndio limeondoka, kwa sababu hili soko ni mradi wa huyo mwananchi ambaye hajalipwa fidia. Kwa hiyo mwakilishi wa mkurugenzi, fikisha ujumbe huu kwamba nimeagiza atoe kipaumbele kwenye swala la kulipa fidia katika shule hii ya Mtoni Sekondari.
Awali akitoa taarifa ya shule, mkuu wa shule Mwalimu Dennis Mwakisimba amesema shule imeamua kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa maktaba na jengo la utawala kwa kushirikiana na wananchi ili kuanza ujenzi wa ghorofa itakayogharimu kiasi cha shilingi milioni 250.
Zipo jitihada zinazoendelea za ujenzi wa ofisi moja ya taaluma kwa nguvu za shule na wazazi. Leo tunatarajia kufanya harambee kubwa ya kukusanya zaidi ya shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala na maktaba ambalo litakuwa ni ghorofa. Jengo hili linakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, tunamwomba mkurugenzi wa jiji amfidie mtu aliye ndani ya eneo la shule anayeendesha soko la samaki ili shule iweze kuliendeleza eneo hilo kwa matumizi mengine. Mpango wa shule, ndugu mgeni rasmi, ni kujenga eneo hilo vyumba 6 vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Kwa upande wake, diwani wa kata Mabatini ilipo shule hiyo ndugu Deus Mbehe amesema kwa kushirikiana na uongozi wa shule waliona si vyema kuadhimisha sherehe hizo bila kuangalia changamoto zinazoikabili, ambapo wananchi wameitikia wito kwa kushiriki kuchangia maendeleo ya shule licha ya uwepo wa changamoto za wanasiasa.
Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa Mabatini wameitikia wito baada ya kupata taarifa hizi kwa mwalimu mkuu. Tulifanya mikutano katika mitaa yetu 6 na tukakubaliana kila mwananchi, kila mkazi ashiriki kuweza kuchangia ujenzi wa jengo la utawala katika shule yetu ya sekondari. Mwitikio umekuwa mzuri, lakini bado kuna changamoto mbalimbali. Siasa zinaingilia maendeleo katika shule yetu. Tumekuwa tukifanya mikutano ya hadhara tunakubaliana, lakini ndani yetu wanatoka wanasiasa fulani fulani kupita mitaani na kuwashinikiza wananchi wasichangie maendeleo.
Sherehe hizo zimehusisha maonesho ya mafunzo kwa vitendo, sanaa mbalimbali pamoja na nyimbo.
Leo ni miaka 10 sisi sote tuadhimisha. Baba hongera. Tutoe michango tuijenge shule.
Maji hapo tunaweza kuona kwamba umeme hauwezi kupita kwa sababu maji ni non electrolyte.
Rema Evans, Barmedas TV.